Mambo vipi?
Mambo kama kawa kama dawa.
Simba Sports Club wamechukua pointi zao tatu muhimu kutoka kwa Kagera Sugar hapa KMC Complex. Mchezo unaofuata mnakutana na Jaji Africans.
Plimpli nimepigwa simu mtoni kimya kimya. Plimpli nimepigwa simu mtoni kimya kimya. Kumbe unaijua hiyo?
Hii sijui.
Unaijua hiyo?
Hii sijui.
Chukua kodi wewe. Ambia chukua kodi.
Umepigiwa simu kimya kimya.
Sikiliza, Plimpli napiga simu mtoni kimya kimya.
Mtoni kimya kimya.
Waambie hivi, sisi tunakuja kimya kimya. Tunakuja kimya kimya.
Kwamba ule
Mashabiki hatuendi, timu inaenda afu refa akae engineer na wanakufa. Mashabiki hatuendi, timu inaenda, refa akae engineer na wanakufa.
bwana wewe imekaa kitaalamu hiyo.
Waulize wao, sio sisi. Yaani mashabiki hawaendi, timu inaenda, refa akae engineer na wanakufa. Yaani si hatuendi mashabiki.
Sasa mashabiki msipoenda
Narudia tena, mashabiki hatuendi, timu inaenda na hatoki. Hii inakupa kodi. Ndio maana Simba sio wajinga kukaa kimya. Simba haitaki mashabiki waende, nataka tuwaonyeshe nguvu ya mpira. Sasa tunatumia nguvu ya dola, sisi tunaonyesha nguvu ya mpira. Alafu wanasemaje? Wao wanasemaje? Waulize.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba nyinyi hamwendi uwanjani.
Wewe nisikilize, nataka tuonyeshe jeuri ya mpira. Wasa wanatumia nguvu ya kuombaomba. Watetee, si ajiuzuru nani? Ajiuzuru nani? Sisi tunatumia nguvu ya mpira. Hii Simba timu ya mpira. Mwanaume anajiamini, nisikilize. Mwanaume anajiamini. Kipindi Simba anagoma kucheza mechi tarehe 8, hajaomba msaada wowote kwa mtu. Simba alisema mimi sichezi basi. Wao sichezi, mara si nani ajiuzuru, si nani atoke, si nani atoke. Ni nidhamu za mwanamke. Mwanamke ndo ajiamini, mwanaume anajiamini. Simba mwanaume anajiamini. Hii Simba brother.
Kwa hiyo Mandala unataka kuniambia tarehe 25 wewe uende uwanjani?
Nisikilize. Blimblin napokea simu mtoni kimya kimya. Waambieni hivyo. Waambie Blimblin Simba amepokea simu mtoni kimya kimya. Mwanaume anaongea neno moja tu. Tarehe 8 Simba alisema sichezi mechi. Mechi ilikuwepo, mashabiki walikuwepo, watu walipa vingilio na Simba hajaleta timu. Mwenye jeurio Tanzania hamna zaidi ya Simba. Yanga hawezi kugoma mechi. Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma. Jibu, Yanga kagoma mechi.
Alisema acheze.
Yanga kagoma mechi. Unajua kugoma mechi? Mechi kagoma Simba. Yanga mechi ya 184 alishacheza.
Alicheza lini Mandala?
Narudia. Mechi ya namba 184 Yanga alishacheza mechi. FIFA mpaka sasa hivi anaitathmini Yanga timu ya aina gani? Makamu wa rais wa Yanga aliongea pale na nyinyi waandishi, alisema mechi sisi tushacheza, hatuitambui tena hii mechi. Uongo bisha nikupela. Kasema hajasema? Na ngoja, kasema Arafati hajasema? Nakupa hela. Kasemaje? Mechi namba 184 wana Yanga tushaicheza, hatutoitambua, tumetoa kwenye kalenda. Uongo kweli? Jibu uongo. Mwandishi matumika. Uongo kweli? Arafati nyinyi mmemuoji pale kwa Mkapa, alisema mechi namba 184 tushacheza, Yanga haipo. Leo hii wanainadi mechi ipo. Kwa hiyo Yanga mechi namba 184 wanacheza mara mbili. Simba ndo hajacheza namba 184, tunaenda kuicheza tarehe 25.
Umebadilika ghafla Mandala.
Nisikilize. Sio kubadilika, sikiliza. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa yao engineer na tunawafunga.
Wewe uende uwanjani Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kodi. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa akae engineer na tunawafunga na Simba anachukua ubingwa. Mnabisha tia hela.
Mandala, tiketi yako tarehe 8 utaitumia wapi sasa?
Narudia tena, tiketi mimi nitafungia hata maandazi. Tiketi nitafungia hata maandazi. Shabiki wa Simba twende hata huyo. Hataki kuwapa faida, tunaonyesha jeuri ya mpira. Watu wanatumia nguvu za dola, sisi tunatumia nguvu ya mpira.
Wewe Mandala wewe hutaki kuisupport timu kwenye mchezo wa dabi?
Sisi sikiliza, Simba sisi sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Na mjiongeze nyinyi waandishi, mtumie akili. Simba sio mjinga, Simba agomei mechi, Simba anaheshimu. Ndio maana tarehe 15 ilivyogairishwa, Simba hajapeleka timu uwanjani. Tarehe imegairishwa, uongo kweli? Tarehe 8 mechi ilivyogairishwa, Yanga alipeleka timu hajapeleka.
Walipeleka.
Utofauti wa viongozi muone hapa. Tarehe 15 mechi ilivyogairishwa, Simba alipeleka timu. Kwa nini hajapeleka? Wewe ujiulize. Kwa sababu mechi imegairishwa. Bodi ya ligi ilivyogairishwa mechi ya tarehe 8, Yanga walienda hajaenda? Wanaenda kufanya nini? Ile Simba na viongozi wenye akili, diploma, wana knowledge, ile ndio Simba.
Tunaenda, timu inaenda uwanjani, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunafunga na ubingwa tunachukua. Hakuna timu ya kuizuia Simba kuchukua ubingwa kwenye nchi. Yaani Pacome, Chama, Maxi, poor player, wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kuwafananisha na gravity player football kina Mpanzu. Wewe miaka mitatu ya nini? Simba, Yanga hajawahi kumfunga Simba ndani ya miaka 8. Hiyo rekodi na kugeni nyinyi waandishi, kuanzia mwaka 2002 mpaka 2012 Yanga hajamfunga Simba.
Na Yanga nao wanasema misimu minne sasa hivi hujatoboa.
No, msimu wa mwaka jana nimemfunga Yanga mimi. Nimemfunga Tanga Ngao ya Jamii, uongo kweli wewe mwandishi? Mwaka jana nimemfunga Yanga. Mwaka jana Ngao ya Jamii kachukua nani? Mwaka jana Ngao ya Jamii kachukua nani Simba? Ngao ya Jamii kachukua nani mwaka jana? Kachukua Simba, mwaka huu ndo kachukua Yanga. Ufunguzi wa mwaka huu ndo kachukua Yanga, mwaka jana kachukua Simba Tanga. Mwaka jana kachukua.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.